What comes in your mind when you hear the name Riggy G?
Ukabila.
Wenye mnamuita mkabila, mi sina jibu yenu. Jibu yenu iko na mtu anaitwa Babu Owino.
Alikuwa anakuwa accused of tribalism.
Yes.
Tell me who is not tribal.
Wengine wanasemanga, oh, ule msi wa mitego.
Hiyo Ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu.
But kuhusu mitego niko na jibu yenu. Now, mnakumbuka Riggy G akisema ameweka mitego kila mahali, kila mahali, kila mahali. I think Willy angekuwa mtu mjanja hiyo time, angeweza kutaka kujua hizo ni mitego gani Riggy G anasema. Nikitoka hivi niende hivi naambiwa kenye kinaendelea. Meaning watu wenye wanapatia Riggy G information hata saa hii ni watu wenye walikuwa bado kule hivyo hiyo time yenye alikuwa wapi? Alikuwa huko. Bado hujaamini? Okay, for you to believe, jana Willy alikuwa na speech jana usiku. And whatever that he said, Riggy G alikuwa ametuambia akasema kutakuwa na national address na Willy ataongelelea hivi na hivi na hivi na hivi, na akataja pia akasema ataongea kuhusu 2060, Vision 2060. Okay, Willy akiongea hakuiweka like ni ya 20, 2060, aliipunguzia miaka yani. But who knows, maybe tunaweza kakaa tusikie imechenjiwa tena imekuwa ni ya ile 2060.
Where does Rigathi Gachagua gets all this information from?
Gachagua alijua nani kweli? Gachagua alijua kila kitu. Gachagua anajua kila kitu.
Listen to this.
Sasa leo saa 1 nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. The sad part, which has made me very uncomfortable, ati he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta ati to be the team leader.
Few hours later, President talked about the same issue. Listen.
Invited Professor Hiroyuki Hino, Professor Anyang' Nyong'o, and their distinguished colleagues to begin examining Kenya's future beyond the Vision 2030. On Wednesday, the 12th of August, 2026, we shall formally launch a national conversation on Kenya's future beyond Vision 2030, the most consequential exercise in national reflection and public participation since the promulgation of our Constitution in 2010. We shall bring together every institution of our republic, every county and every generation, leaders from political parties, the private sector.
Now, my question is this. Where does Rigathi Gachagua get all this information from?
Time yenye Riggy G anasema kitu, I think kuna watu wenye wana information yanakuanga nayo. Uzuri ni anakuaga na evidence.
Hiyo Ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu.
Gachagua alijua nani kweli? Gachagua alijua kila kitu. Gachagua anajua kila kitu, sio kitu geni. Anajua sababu, Mr. President, wewe ndio unajua kisiasa. President, Mr. President, tukianza na mimi kama Tisano Bomo Kusini nilikutafutia kura. Wakati ukiunda serikali yako nikiwa ng'ambo kama mtu mkiriwai ndiyo clip. Nilipiga kelele nikasema, ui ngai Nyamuto kama mumekosea. Since independence kwanza, wakati wa Kenyatta, wakati wa Moi, wakati wa Kibaki na huyu Uhuru Kenyatta, kuna key positions unaweka watu yako wa kuangalia presidency. Wale watu wanakuambia kila kitu iko namna hii. Wale watu una trust. Moi alikuwa ameweka wakina To ambao walikuwa wanasimamia intelligence. Alikuwa ameweka mtu wa NIS. Wakina Kiptoo. Alikuwa ameweka kila mtu ambaye anamsurround. Uhuru Kenyatta ameweka watu yake. NIS alikuwa mtu yake. DCI Kinoti. Yaani ile yote na advisors alikuwa ameweka advisors wa Kikuyu. Wao wameweka advisors vimtoto vidogo, na nimekuambia wakati ulianza kumess up ulichasa Intelligence yako yote unapeana siri yote nje. Nikajiuliza, Nyamuti, mbona unafanya hivyo? Kama kila mtu anakumbuka, Tesano wewe Mugusii, msema ukweli. Nilikuonya mapema nikasema Nyamuti hapo umekosea. State House hata ofisi una trust vimtoto vidogo. Mimi siongei. Mbunge wa Mathira, mbunge ambaye ni mbunge wa Gachagua, Eric Wamumbi na bibi yake, una trust sana. Gachagua amekuja amesema wanaongea na kijana amesema yes, wanaongeanga. Wanaongea nini? Hao ndio moles. Itumbi wakati wa Uhuru Kenyatta alimfukuza sababu aliona hako mole analeta maneno. Mtu ukiwa na tabia ina hiyo haiwezi change. Ako siri yote inatoka nje. Itumbi ukimpenda mnampenda. Kuna limits. Kuna limits. Ungeweka yeye pahali ya karibi State House. Weka watu yako State House advisors, vile Moi alikuwa anafanya, vile Uhuru Kenyatta amefanya, vile Moi amefanya. Hivyo hivyo. Udefend presidency yako. Umeweka watu wengi karibu, tena vimtoto. Tena Itumbi anakuadvise nini mtoto vidogo? Na sio makosa. Huyu CS wetu ni Semo, tumeoa sehemu moja Murkomen. Ni kijana mzuri sana, ni Semo, ni rafiki. Lakini miaka wanasemanga kwa Kikisii, vaisia bakaisuli yangoko. Yaani watoto wazuri ni munyambo ya kuku. Unaweka mtu ambaye anakuadvise. Murkomen yako sawa, lakini Murkomen watu wengi wakimuona ni Poni 79. Hii kiti ya internal, na nimesema sio kwa ubias. Mimi naheshimu Murkomen, lakini ni kubwa kwake. Ungeweka mtu ingine kutoka kwenu kama Boinnet ama mtu ingine kubwa, tuko na magenerals wale retired wanakuambia advice, wanakupea advice, sio kimakosa. Umeleta Uhuru amekutanganya, umeweka ma CS na unajua au ma CS ya hauwezi uwajui vizuri na uwezi ukapata kura sababu umeweka ma CS, umefuta wale watu walikuwa royo, umeweka hao. Hakuna. It's waste of time. Ni kusema nakwambia ukweli kabisa, Kasmo Choy sana womuguzi. Msema ukweli. Unatembea na kina Sudi wanakuadvise nini? Ni vimtoto vidogo hata kama ni kwa kale. Bwana ya Susan na Kika. Anakuadvise nini? Siri yote inatoka nje. Jalang'o ni kamtoto kadogo kakikunywa uji. Tushakunywa uji na yeye. Kakikunywa uji siri inatoka. Una trust watu, ndio naita State House. Vimtoto vidogo hata kutoka Kisii, vimtoto vidogo ndio natangulia. Tembea na watu wakubwa, adults. Watu wana keep secret. Hiyo ndio naweza sema. Hivi mtoto yote unaweka ndio unapareti unatembea na vimtoto vidogo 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 vinakuangusha. Siri yote inatoka nje. Vinaambia ma girlfriends, rais leo ataongea hii, siri imefika. Wale wanakusurround State House, na ndio nimesema mara mingi. Sasa ingine seek advice, na nimekwambia mara mingi. I can be a good advisor kwako, lakini sitaki kazi ya kuwa advisor. Hii kutoka nje nakwambia ni vile wewe uko mgumu kusikia. Unajiua. Watu wanakusurround ni watu bure, useless idiots. Deal na watu wakubwa wamekomaa. Hiyo ndio naweza kukuambia. Hivi mtoto ati ndio unapareti State House mnacheka nao. Ingine unawapea mahelikopta wa kukwambinie na hakuna kitu. Na nimekwambia hii maneno ya empowerment unasema, hii ni waste of money. Hakuna kura unapata kutoka kwa empowerment. Watu wanatembea, wanawapea pesa, akienda anatoa kidogo, anapakisha. Anangojea another empowerment itokee, another place, uwatume na mandege, watoe kidogo, waweke. They are enriching themselves. Ni pesa tu wanatafuta, they are there for business. Hii kitu ati empowerment ni kitu bure. Instead, kama vile nilisema, naendelea kusema, tafuta pahali, mfano kama Turkana Road hakuna maji. Weka maji huko, weka vitu ingine, instead ya hii empowerment, kitu ambao watu wanaona. Sio ati unapea watu wanakuja wanasema tu tamu unatanganywa, pesa inakula. Tukienda uchaguzi, kule ikahesabiwa, ni nini, what happened? Because you are dealing with the wrong people. Vimutu hawezi kukusaidia, hata Wetangula hawezi kukusaidia, nothing. Nothing. Nimekulilia mara mingi kama ndugu yako mwenye anakupenda. Haki ya Mungu, wewe ni family yangu, mimi nakupenda kabisa Nyamuto kama mama. Na wewe unajua. Lakini wale unatembea, hata sisi hatukuji. Ushaniona tukiwa na wewe uniambia kwa umekuja hapa State House? Hakuna. Na mimi ni mtu mkubwa. Mtu hata watoto yangu wengi wamefanya White House. Lakini wewe unadili na vimtoto, vimtoto ndio vinakuangusha. Advisors umeweka takataka mingi. Siri yote. Weka watu yako, trust. Hii kazi ingine ya Parastatos umeweka watu yenu kazi nzuri nzuri, ni sawa, lakini pahali unatakiwa uweke na hakuna mtu atakuquestion ni security yako. Kwa security yako, kwa intelligence yako, watu wanakusurround iwe watu yako. Hata vile unakula, unajua nani anakupea chakula. Hivyo ndio hivyo, watu yako